Jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia watu watatu akiwemo mganga wa kienyeji ambaye hajaweza kufahamika jina lake baada ya kutuhumiwa kumuua kijana Samwaja na kumnyofoa baadhi ya viungo na kuufukia mwili wa kijana huyo katika makazi yake. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Makuro, kata ya Makuro, tarafa ya Mtinko, halmashauri ya Singida Vijijini, mkoa wa Singida, baada ya ndugu wa kijana Samwaja na wananchi wa kata hiyo kumtafuta kijana huyo aliyepotea toka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 wakati akitizama mechi ya ngao ya hisani ya Yanga na Simba. Wananchi wa kata hiyo wanaeleza kuwa kuna watu watatu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha katika kata hiyo ambao bado hawajapatikana.
Huyu aliyekufa ni jirani yangu, baba yake ndio jirani yangu pale. Kwa taarifa tuliyoipata ni kwamba tarehe 8 wakati walikuwa wana mechi ya dabi ya Yanga na Simba, wakati walipokuwa kwenye mpira, kuna kijana mmoja anaitwa Hango ambaye anashikiliwa na polisi, alimuita huyu Samwaja, hivyo akamchukua kusikojulikana. Baadaye ndio tukapata taarifa ya kupotea kwake, ikawa watu wanakaa vikao kumtafuta. Jana kilikuwa ni kikao cha sita, na hatimaye ndio mwili ukaja ukagundulika kwamba umefukiwa hapa. Hivyo kwa ushirikiano wa jamii pamoja na jeshi la polisi ndio tukaja tukaupata mwili hapa. Ni kweli huyu mwenyewe ni Samwaja ambaye tulikuwa tunamtafuta. Pamoja na hivyo, tumemkuta mtu amedhalilishwa, amenyofolewa baadhi ya viungo. Tunaiomba serikali iweze kukemea swala hili na wale ambao wamehusika haki itendeke, ikiwezekana wapate adhabu stahiki kulingana na kosa hili. Hapa tunaambiwa mpaka sasa hivi kuna watu waliopotea, kuna Gideon Mindolo, kuna mwingine Hango ni wa pale kijiji cha jirani Migugu, alafu kuna huyu Samwaja ambaye tumempata leo, na bado kuna Sele mtoto wa Huseni Idi, huyu naye wa kijiji hiki cha Makuro. Tunashangaa hapa Makuro hata kusikia kikao cha watu kupotea hakuna.
Kwa jina naitwa Mkuki Stefano, ni mzaliwa wa kijiji cha Migugu. Haya matukio ya watu kupotea kidogo, mi naona serikali haipo makini. Tukienda katika mikoa mingine, mtu yoyote akishafika tunahangaishwa kama sisi watafutaji, unaambiwa toa passport ulipotokea, lakini hapa katika kijiji chetu Singida DC hii mtu anakuja afahamiki, matukio yanayofanyika serikali inaangalia, mtu anachukuliwa, anarudi, anaendelea kuishi. Sasa sisi kama wananchi wa hali ya chini tutajiaminishaje juu ya serikali yetu? Tunaomba serikali itoke kabisa hata huko mkoani, iangalie uongozi wa huku kijijini huko sahihi, kwa sababu huyu mzee na huyu mganga wake alikamatwa mara ya kwanza akachinja ng'ombe wa mtu, ikaishia hewani. Serikali ikasema tuachane, tuachane, mpaka sasa hivi watu wanapotea. Je, Tanzania itakuwa na watu kwa ajili ya hao waganga wa kienyeji? Ina maana Tanzania bila waganga wa kienyeji hatuendi, tunakufa. Serikali ituangalie.
Majina yangu naitwa Hassan Rajabu. Ndugu yangu amepotea toka tarehe 22 ya mwezi wa sita mpaka leo na miezi miwili. Sasa ili tukio lililotokea la Nyangu nikaamua kuungana nao kwa sababu ndugu yangu naye amepotea mazingira haya haya. Na ndugu yangu haonekani mpaka sasa hivi. Sasa nilipomuona na huyu ndugu yangu aliyopatikana sasa hivi inaniuma sana. Na ndugu yangu hatujui sasa hivi kama yuko hai au amekufa.
Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Selemani Rajabu, maarufu anaitwa Mgoo.
Alipotea tarehe ngapi?
Amepotea tarehe 22 ya mwezi wa sita.
Mwaka jana au mwaka huu?
Mwezi huu wa sita.
Mwezi huu wa sita.
Ni siku ya Jumamosi. Ndio.
Mlisha ripoti vituo vya polisi?
Tumesha ripoti vituo vya polisi, tumeenda vituo. Sasa juzi tukio lililotokea la Galunyangu, nimeenda nao mpaka kituo cha polisi. Cha ajabu, askari wa Mtinko aliniambia kwamba tukio langu halihusiani na hili la Galunyangu. Sasa nikaamua kuondoka. Sasa baada ya kuondoka hapo, leo hii askari wa Mtinko wameamua kuja kusema kwamba ndugu yangu ametolewa kafara na baba yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aliongea nani hivyo?
Walichoongea hivyo ni baadhi ya askari.
Nimepotelewa na kaka yangu anaitwa Gideon Samuel Mindolo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana 2023. Alifungwa na kamba akiwa kwenye kitongoji cha Majengo Mapya kijiji cha Makuro mida ya saa 5 asubuhi.
Na baadaye wakamtoa saa 11 jioni, wakampakia na pikipiki aina ya King Lion. Baada ya hapo watu wengi walimuona na waambia, wakamwambia dada yangu mimi nimechukuliwa. Bahati nzuri wakakutana na mtoto wangu ametoka kufua. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Akamwona mtoto wangu ametoka kufua, alikuwa mwanafunzi. Sasa yuko form 4, mwaka jana alikuwa form 3. Akanyosha mikono yake juu, imefungwa na kamba, akamwambia nenda nyumbani, kamwambia mama yako mimi nimechukuliwa. Mtoto wangu alikuja kuniambia. Hatukujua ni akina nani mpaka leo. Na mpaka hivi tunavyoongea dakika hii sijamwona kaka yangu, hajaonekana nyumbani. Kupitia tukio hili jamani, watu wanapotea Makuro. Kaka yangu ndio ni wa kwanza kupotea Makuro hii. Mama yangu ni mzee, anashindwa la kufanya jamani. Serikali tusaidie, Gideon aonekane kama huyo alivyoonekana. Hatujui ni mzima au amekufa.
Jina yangu naitwa Dorcas Ramazani, niko kijiji cha Makuro. Inaniuma sana matukio haya yanayotokea. Mwaka jana ndugu yangu aliyopita hapa kuongea, Mwamini Samuel Mindolo, huyo ambaye ni jirani yangu, aliyepotea huyo ni jirani yangu. Inatuuma sana matukio ambayo yanatokea ni mabaya sana. Tunaomba serikali itushike mkono kwa ajili ya matatizo haya yanayotokea yasitokee tena.
Mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe amekiri kutokea kwa tukio hilo huku akieleza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali.
Sisi serikali yenyewe haiamini katika mambo ya uchawi, lakini jambo lolote ambalo likileta jinai lazima tuchukue hatua. Sasa kwa jambo mambo ambayo yanaendelea hapo Mkulo ni kwamba tume ndani ya siku kadhaa hivi timu yetu ya jeshi la polisi ya uchunguzi imeendelea kufanya kazi. Napozungumza nawe sasa hivi tumeshakamata watu watatu kuhusiana na issue hiyo na uchunguzi unaendelea. Nataka niwahakikishie wananchi tu wa Singida kwamba hatuwezi kuruhusu watu ambao wanatengeneza jinai na wanaleta taharuki kwa wananchi tukawaachia.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tumeshakamata watu watatu na vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya kuweka usalama mzuri katika eneo la Mkulo vinaendelea na kazi. Na mimi ninavyozungumza sasa hivi hapo watu wa vyombo wako hapo ndani tatu wanaendelea kufuatia. Sasa mambo mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu ni mambo ya kiuchunguzi, ili tusiharibu kazi nzuri ambayo imeshaanza kufanya na jeshi la polisi. Lakini nataka niwatoe hofu wananchi wa Singida kwa upande wa Mkulo hapo palipotokea hilo jambo kwamba tayari tumeshakamata watu watatu na uchunguzi unaendelea, na wote watakaothibitika kutokana na matukio ya kijinai ambayo yametokea eneo hilo tunawachukulia hatua haraka iwezekanavyo. Na tayari mimi kama mkuu wa wilaya nimeshatoa maelekezo tayari kwa vyombo vyetu hasa jeshi la polisi uchunguzi kwenda haraka sana, na aliyehusika na matukio hayo basi mkono wa sheria uchukue hatua. Lakini mpaka sasa nawapongeza jeshi letu la polisi kwa kufanya kazi nzuri na wameshawakamata watu watatu kutokana na jambo ambalo limetokea katika kijiji cha Mkulo, hiyo eneo la Mtinko.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.